Majuto ni mjukuu ni msemo uliozoeleka sana kwa watu wengi, lakini hata bila ya msemo huo, binadamu wengi tunafahamu kuwa majuto si mazuri, kwani huonyesha wazi kutofurahishwa na tukio tulilolifanya. Wakati mwingine tunasikia visa vya watu fulani ambao walitenda jambo wakidhani litaleta matokeo mazuri kama walivyopanga, lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti na wakajutia. Ila hawa niliokuandalia leo hawakupata nafasi ya visa vyao kusimuliwa kwa mdomo, kwani majuto yao yalinaswa moja kwa moja kwenye video. Tafadhali hakikisha umejiunga na chaneli hii. Kama bado, bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1. Ajali hutokea wakati wowote. Unakumbuka siku uliowahi kuvunja kikombe au kitu chochote bila ya kutarajia? Ni jambo linalotokea mbele ya macho yako, lakini unakosa la kufanya. Wakati mwingine huwa bahati mbaya, lakini wakati mwingine hutokana na kutaka kuonyesha ujuzi fulani hivi. Huyu dada ni mmoja wa watu waliojuta, kwani alitaka kuonyesha ujuzi wake wa kucheza kwa mtindo fulani, lakini mwisho wa siku akaishia kudondokea vitu vya thamani. Kilichoendelea baada ya hapo inategemeana hapo ni nyumbani kwake au ugenini. Namba 2. Mara nyingi tumekuwa tukiaminishana ya kwamba binadamu wabaya, lakini huo si ukweli kamili, kwani watu wazuri wapo, sema tu hujakutana nao. Kuna watu ni masuperwoman na wengine ni magentleman kama mimi. Ndio maana katika ukurasa wangu wa Instagram nimeandika Tanzanian Gentleman. Kama hujawahi kunifollow tafadhali fanya hivyo. Sasa licha ya kuwa gentleman, huwa ninaangalia mahali pa kuleta ugentleman. Ndugu yangu katika video hii hapa nadhani alipata funzo kubwa kama sio majuto baada ya kuonyesha ugentleman kwa kuwafungulia watu mlango, lakini wakati anaofunga jumba bovu likamwangukia, yaani mlango ukavunjika mkononi mwake. Sasa hapo atatakiwa kulipa, na aliyowatendea ugentleman wameenda zao bila ya kugeuka nyuma. Namba 3. Kuna mtu aliwahi kuniambia usiamini maisha mtandaoni, kwani kila mtu hutaka kuonyesha na maisha mazuri na anakula bata wakati wote, lakini kwa wanawake sio vibaya kujishaua mtandaoni kwa video fulani fulani huku ukionyesha unakula raha. Sasa dada hapa alitaka kutuonyesha ametulia na she is so fine like wine, lakini kinywaji alichokuwa akikinywa kilikuwa na wazo jingine, kwani hiki ndicho kilichotokea. Nadhani baada ya hapo kilichofuata ni kuoga na kubadili nguo tu. Namba 4. Ukiambiwa utaje viungo vya mwili wa binadamu, unaweza kutaja vyote lakini ukasahau nywele. Japo madaktari na walimu wako hawakuwahi kukufundisha kuwa nywele ni kiungo cha binadamu. Acha mimi nikupe elimu hiyo leo. Unajua kwa nini? Kwa sababu nywele huongeza sehemu kubwa sana ya muonekano wako, kama ilivyo unene au urefu au ufupi. Kama huamini, muangalie jamaa huyu ambaye alizichukulia ndevu kama si kitu, akaona anaweza kunyoa tu na akabaki fresh, lakini baada ya hapo akapata majuto makubwa. Hebu mtazame hapa akiwa na ndevu zake, anaonekana ni mwamba fulani kama wa kwenye filamu, lakini baada ya kunyoa anaonekana kama kijana fulani anayeishi kwa wazazi, yaani ni watu wawili tofauti kabisa. Sasa kabla hatujaondoka kwenye nywele, hebu nikukumbushe kitu. Unakumbuka wakati wa ukuaji wa watoto, kuna wakati anaweza kuona mkasi na akahisi anaweza kujinyoa nywele, au hata wengine wanapotakiwa kwenda shule hujaribu kujinyoa nywele kwa vinyoleo vya ndevu. Matokeo yake huwa ni kituko. Sasa kijana hapa baada ya kuifuma mashine ya kunyolea baba yake, akaamua kurekodi video akiwafundisha watu namna ya kujinyoa nywele kutokea nyumbani, lakini kumbe yeye ndiye aliyekuwa anaelekea kupata funzo la kipekee. Hebu mtazame.
Let's get started.
Hakika kinachofuata hapo ni kunyoa upara tu na atachekwa shule mpaka akome. Namba 5. Hivi ushawahi kukutana na ile hali unatafuta kitu ili hali kipo mkononi mwako, au ile unakuwa umeshika karatasi la taka na hela mkononi, alafu unatupa hela unabaki na karatasi? Sasa hicho ndicho kilichomkuta mwamba huyu hapa, ambaye alikuwa anajaribu kurekodi video fupi ya samaki aliyemvua, lakini akiwa katika mchakato huo jambo hili hapa likamkuta.
Ndiyo, jamaa ametupa simu kwenye maji badala ya kutupa samaki. Usiombe ikukute hii kitu. Namba 6. Ushawahi fika kwenye sherehe na kukawa na ratiba ya kufungua champagne, alafu ile champagne isifunguke kwa kuruka juu hata kidogo? Tukio hili humfanya aliyefungua kuonekana kama mtu asiye na uwezo mzuri wa kufungua kinywaji hicho. Lakini kwa upande wa jamaa yetu hapa, alikuwa na wazo tofauti juu ya namna ya kufungua kinywaji hichi, kwani alitaka kufungua kwa kutumia meno. Alifanikiwa, lakini hiki ndicho kilichotokea. Onyo, vinywaji hivi vinakuwa na shinikizo kubwa, yaani pressure kubwa ndani yake, hivyo kufungulia meno unaweza kusababisha madhara makubwa kama sio kuumia. Na hata unapofungua, tafadhali usimwelekezee mtu, kwani unaweza kumuumiza au kumsababishia madhara makubwa. Namba 7. Kuna msemo unaosema ajali kazini, lakini niwe muwazi tu, inategemea ajali hiyo imesababishwa na nini. Msemo huu unaweza kutumika kwa kijana huyu, mtu wa kufikisha mizigo kwa wahusika, almaarufu kama delivery. Badala ya kusubiri walifunge vizuri friji la mteja kabla ya kulikokota, yeye alikuwa na haraka na wala hakutaka kumsubiri mwenzie, na hatimaye kilichomkuta, nadhani hivi sasa atakuwa hana kazi.
God. Why will you wait, bro?
Hii sio ajali kazini, hii tunaweza kuita uzembe kazini. Lakini pia napenda ufahamu kuwa friji hili si la 300,000 wala 4, thamani yake ni zaidi ya milioni 3. Nadhani jamaa mshahara wake utakuwa uliishia kulipa deni hilo au alifukuzwa kazi kabisa. Sasa wacha nikuonyeshe ajali kazini inavyokuwa. Jamaa hapa alikuwa akijaribu kutoa mzigo wa miti kwenye gari kiustadi kabisa, na inaonekana na uwezo mkubwa sana, lakini jambo dogo sana lilisababisha kutokea kwa ajali. Hebu mtazame jamaa ambaye mimi nadhani ni mmiliki wa gari hilo alivyokuwa na uchungu. Nadhani hii gari alikuwa anaipenda sana. Namba 8. Watu wengi sana wana hasira sana na wezi. Ndio maana kwa nchi za Kiafrika wezi huchomwa moto tu, lakini wakati mwingine wezi huadhibiwa na mazingira tu. Hebu tazama hapa mwizi huyu, tena ni mwanamke aliyeamua kwenda kuiba mizigo iliyofikishwa katika nyumba ya mtu. Hata kama wenyeji hawakuwepo, mwizi huyu aliadhibiwa na nyumba yenyewe.
Somebody else's post.
Kwa kichapo alichokipata, hakukumbuka tena kubeba mizigo ya wizi. Badala yake alikimbia. Nadhani alienda kujitibu mchubuko au maumivu aliyoyapata baada ya kujigonga katika eneo hilo. Kuna mambo mengi sana yanaleta majuto kwa watu, lakini naomba nikuhakikishie hakuna hata mtu mmoja aliyejuta kusubscribe channel hii ya Bongo Fasta, kwani kwa miaka 4 tumekuwa tukikupa burudani za kuelimisha na kufundisha. Watu wamejifunza mambo mengi sana kuliko unavyodhani. Hivyo jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yako, alafu baada ya video kadhaa utaelewa nini namaanisha ninaposema watu hawajuti. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine ambayo itakujia hivi karibuni. Kumbuka, mwisho wa video hii ni maandalizi ya video nyingine.